Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nataka kuonyesheni vipi nimemchoma huyu kuku wa nazi, na nimeanza na kutengeneza mchanganyiko wangu wa kuroeka kuku. Nimetumia mtindi mzito, yani maziwa lala, vijiko viwili vikubwa, na pilipili manga ya unga kijiko kidogo kasoro, na nimetumia pilipili ya unga, ile pilipili manga, hii pilipili ya unga nyekundu, nusu kijiko cha chai, na bizari ya manjano nusu kijiko cha chai, na unga wa mbegu za giligilani yani kotmiri nusu kijiko cha chai, na tangawizi mbichi na thom ambazo zimesagwa na chumvi vijiko viwili vya chai. Okay. Na kama unataka kuzidisha, unataka kutia pilipili, zidisha, na ndimu kidogo, nategemea na ukali unaotaka. Na nimeongeza na chumvi kidogo, alafu nimechanganya ipate kuwa nzito nzuri, tupate kutia kwenye kuku wetu. Na kama nimesema, kama unataka ukali zaidi unaweza kuongeza, na kama una kuku mkubwa utaongeza pia vipimo. Okay. Yeah. Kwa hivyo sasa hivi tayari kumtengeneza kuku wetu, na nimetumia kuku mzima. Huyu kuku ni pound 1.5, na nimemkosha vizuri, alafu nimempangusa kidogo na karatasi kutoa yale maji maji, alafu utamkata pembeni kidogo kama utapenda. Alafu tutatia masala yetu ndani ndani na nje ya kuku, tuhakikishe kuku wetu atakolea vizuri. Okay, kwa hivyo utamsugulia hii masala yote, na ukisha kumaliza kumtengeneza hapa, unaweza kumweka kwenye friji kama unataka usiku nzima, I mean usiku kucha, masaa 4 5. Mimi nimeweka saa moja tu, lakini ukimweka usiku kucha atalainika vizuri, atakuwa ndani yani juicy wanasema. Okay. Kisha kutengeneza, mimi nimemtia kwenye mfuko wa plastic, nimemweka ndani ya friji, na hakikisha kama ukitia umemfunika vizuri, yani kwa sababu hutaki zile harufu za vitunguu thom na tangawizi na za kuku ziingie kwenye vyakula vyako vingine ndani ya friji. Okay. Sasa hivi nikisha kumaliza hapa, wakati kuku wetu yumo ndani ya friji, mimi nimeanza kutengeneza tui langu la nazi. Na kwa tui la nazi na baadhi ya viungo hapa, yani ni sawa sawa na vile vya marinade, lakini nimetoa mtindi nimetia nazi. Okay? Okay, kwenye sufuria langu hapa la moto nimeweka mafuta kiasi kijiko 1.5 kikubwa, na kitunguu nimetumia robo tu, sikutumia kitunguu chote, na unaweza kutumia kitunguu cheupe, chekundu au cha manjano utakachopenda. Na nimekaanga hapa kidogo, lakini hutaki vitunguu vyako vigeuke rangi ya brown, unataka yani visigeuke rangi, viwe rangi hivi vyeupe. Okay. Kwa hivyo nimevikaanga kidogo tu, muda kidogo, na moto sio mkubwa sana. Alafu nimetia kitunguu changu cha thom na tangawizi nilivyosaga. Utakaanga kidogo, utachanganya vizuri. Alafu nimetia na bizari ya manjano na unga wa giligilani vile vile nusu kijiko, nusu kijiko yani ya giligilani unga na nusu kijiko ya unga wa manjano, bizari ya manjano. Alafu nimetia na nyanya kusaga, yani tomato paste nusu kijiko, I mean kijiko kimoja kidogo. Kama unataka unaweza kutumia tomato za kawaida lakini usisage, au kama hutaki huna haja ya kutia chochote, yani tomato kama hutaki. Lakini inaleta rangi nzuri.
Na nimetia tui na nazi mbili hapa. Hii nazi ilikuwa imebakia, nilipikia kitu chingine, na nazi hii nahisi ni nyepesi sana. Kwa hivyo nimeongeza na nazi nyingine, tui jingine la nazi ambalo nimehisi ni zito pia sana. Okay, kwa hivyo nimetumia nusu kibati hii na nusu kibati nyingine. Kwa hivyo nimetumia kopo moja. Halafu nimechanganya vizuri. Nimeongeza rangi kidogo ya manjano, yani bizari, nimetaka mchuzi wangu uwe na rangi zaidi. Okay, nimeacha, ukisha unaacha ichemke. Nimeongeza maji kidogo kwa sababu tui lilikuwa zito sana na nataka lipikike vizuri lisikauke. Kwa hivyo utaacha ichemke, kisha kuchemka utapunguza moto, funika, utapunguza moto, utapika moto mdogo mdogo kiasi dakika 10 mpaka tui lako liive vizuri. Okay, sasa hivi nimesha chemsha tui langu, limeshaiva vizuri. Utaonja kutizama kitu gani unataka kuongeza. Kwa hivyo nimetia na ndimu, na hakikisha usitie ndimu kabla tui lako halijaiva kwa sababu tui litakatika. Kwa hivyo tui likisha kuiva inakuwa vizuri kutia ndimu. Nimeongeza na chumvi kidogo. Na unaweza kuweka pilipili. Mimi nimeweka pilipili hiyo, lakini hii pilipili haiwashi sana, inatoa harufu tu nzuri na ladha. Nilipomaliza kupika nimechukua tui langu nimeweka pembeni kidogo, na hili jingine nimeliachia liongezeke kupikika kiasi dakika 5 liwe zito zaidi. Sasa hivi naanza kujitayarisha kuchoma kuku. Nimetia mafuta kwenye uwaya ili nikiweka kuku wangu asigande. Okay. Na moto tayari nimeshaweka moto wa Fahrenheit 425, sijui centigrade ngapi, nitakuandikieni. Alafu nimechukua lile tui nililoweka pembeni, nimelitia kwenye maji ya barafu ili liwe libaridi, kwa sababu huwezi kutia kitu kimoto kwenye kuku mbichi. Okay? Kwa hivyo nimetaka tui langu liwe libaridi sawa sawa na kuku. Okay. Okay, kwa hivyo nimemtia ndani wote, nje na ndani, pande zote mbili. Lakini wakati wa kupika ukiwa unamchoma kuku mzima, kifua daima kinakuwa kinakaa juu. Okay, sio chini. Okay. Kwa hivyo nimemgeuza kuku wangu kifua juu, alafu nimemchoma kwenye oven. Nimeweka reki ya katikati. Okay. Kwa moto wa 425 kwa dakika 30. Okay. Nilivyomaliza kupika dakika 30 moto wa 425, nimeongeza tena tui. Nimempaka tena tui la nazi. Okay. Hii recipe yani sio recipe, mapishi ni kama ya kuku wa kupaka, ni sawa sawa. Okay, mara ya pili nimepunguza moto, nimeweka 350 Fahrenheit kwa dakika 45. Okay. Sasa hivi ameshaiva vizuri, na kama unataka kama unayo thermometer kuangalia hasa utaweka hapo. Nataka kuona iwe 165 Fahrenheit, ni kuhakikisha kama kuku wako wameiva vizuri. Okay. Sasa hivi tunatia tena, nimetia tena tui kwa mara ya tatu. Okay. Sasa hivi ndo nitamchoma kama ninavyochoma. Ya huu pishi ni sawa sawa kama ni kuku wa kupaka, lakini mimi baada ya kumchoma kuku hivi hivi kawaida nimemchomea na nazi. Nimetaka ile nazi ikolee zaidi. Okay. Kwa hivyo nimetia tui tena hii mara ya tatu, na kwa mara ya tatu nimemchoma moto wa broil, yani moto wa juu tu, sikuchoma moto wa juu na chini. Okay. Upande mmoja, sasa hivi nimegeuza upande wa pili, na moto wa broil nimeweka dakika 3 tu. Mimi oven langu limoto sana, nimeogopa sije nikaunguza. Na hivi unaweza ukachoma kwa moto wa mkaa pia kama unataka. Okay. Okay, nimerudisha pia dakika 3 kwenye moto wa broil wa juu. Unaona hapa kidogo nimepata kuungua ungua.
Haya, nimemaliza basi. Tui langu lile nilokuwa nimelipika zaidi zito ni tayari sasa hivi kuweka kwenye sahani. Kwa hivyo nimelitia chini hapa ili yule kuku wa chini apate pia mchuzi mchuzi. Okay. Alafu tui lilobakia lote nimelipakaza na kulimwagia juu ili pia tupate kuku asiwe mkavu. Okay. Kwa hivyo hamna zaidi, na utapamba utakavyopenda mwenyewe. Kama utataka kuweka kitu, mimi sikuwa na vitu vingi, nilikuwa na majani tu ya giligilani haya, na napenda rangi, kwa hivyo nilikuwa na komamanga nikatia na hapo juu kupata rangi rangi. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar.